Energy ya kukaa na wewe bana. By the way, I don't have the energy. Nimekufanyia vitu mingi, this is the payback umenifanyia. Amanuel, hata we mwenyewe unajua stori zako.
Peke yako na mtoto.
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Tuambie mtoto ni
Unanigongea aje na kazini yako? Si ungenigongea na mtu mwingine? Kazini yako na ukishika boli yake, sasa what will happen? Nini?
mtoto wetu.
If you love your kid, by the way, if you love your kid, mwache akae. By the way, you're not supposed to be a parent.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly and sunny at the same time from this part of Nairobi. We can't quite predict the weather, but we thank God. It's a new day. We've woken up fine and safe. And if you're blessed to be witnessing this day, take opportunity to thank God for the life. Not everyone has been blessed to wake up this healthy. Sitaki kuongea mengi sana, only to thank those who have been tuning in each and every day and those joining us for the very first time. Tafadhali take your time, a moment or few minutes to subscribe to ensure we are road to half a million subscribers by the end of this year. And I know it's possible na inawezekana. This was one painful story, quite familiar, not very far from other stories anyway. And I ensured I wanted to call all parties, save for one party who could not make it, for always obvious reasons. Kuna wengine ukiwaita maybe hawakuji. But I wish even Kim himself was here, the cousin, but hayuko. But I happen to have met the Lynn, who happened to be the ex, ama yeye ndiye ata explain zaidi. And I have a gentleman hapa anataka kuwashukuru for sacrificing your time. Najua you had other things to do, but mkasema tukuja to solve this situation because this is a matter of marriage. Na naamini your journey has not been that easy as well. Mmetoka pahali. And even now you are describing it yesterday, you've even tried achieving a lot as a couple. To an extent mko hadi na mtoto. Watu wengi wanajiuliza, na mara mingi hata mimi naulizanga watu, safari yenu imekuwaje? Mlianzaje? Ulimtoa wapi? Na mmekuwa mkiishi na yeye aje? Kabla niwaalike pia waonge. Karibu sana.
Well, safari yetu haijakuwa, I cannot say ati imekuwa mbaya, imekuwa mzuri. Even as I speak, naongea na a lot of pain and bitterness because actually the girl that I've lived with for the last 3 years, I've known her as a good girl. Hajai nikosea in any way. It's really painful, lakini okay, we met with the lady kwa nyumbani na nilimwona kwa cyber ya her uncle. She was working there. So few months down the line tukaongea, we became friends. Tukapoteana for like 6 months. Later on fate ikatuunganisha back, and then actually we started dating. So after kitu kama 2 months she got pregnant. Sorry. And as a man I saw it is necessary actually nimchukue because I was serious with her. So nikamchukua, nikaenda nyumbani, we did the introduction. I saw the mother, I told her I'm responsible and I'll be taking care of your girl. It's not the end of the life. And I love her. And there are some things that I saw home kwao. Let me say that there are some few things when you go to visit someone, Ukiona you feel maybe they are not living the best. And a human being deserves to live more better. So nikaamua let me sacrifice being a structural engineer, nikawajengea nyumbani her mother, nikajaribu all my level best and kwao they are living good. It's not the way they were living actually. I've done a lot, I've sacrificed a lot. And getting this as a payment, it really pains me actually. I'm pained and I just feel so sad actually. Yeah, that's all.
What happened on that day ukirecall?
Okay, unajua kwao nyumbani their grandfather passed some few years down the line. So they usually have these, they go and do an anniversary, and I visited her. I visited the anniversary, the first anniversary, the second anniversary. The third anniversary, I was not able to visit her because of work commitments. So actually, we organized actually with Kim, who is her cousin. Actually, I know him and he's my friend. We know each other in one way or another, not very close, but we are familiar with him. So actually, called him being someone that I know he is friendly and close to me. Unajua kwa familia lazima kuna ule mtu ambaye mko close na yeye. So I told him actually mimi I cannot be able to come because of work commitments. So ikabidi we organize with him that she takes the lady and the lady represents me. I provided the lady with everything. She can be a witness to that. Even the day she was coming back, she called me and told me, "Babe, I need fare." Nikamtumia. Surprisingly, Kim never came. He never came even to give me the news of what happened. Ama the doings that undertook there in the anniversary. But I was like, it's anyway, it's okay. My girl has been safe, and I hear everything has gone on well. And that's what happened. So later on, kuja, then this story comes up. It's really sad, actually. And by the way, I'm very disappointed. Yeah.
Hapa ni tano side Mambo Lin.
Poa sana.
Mimi nimekuita for two good things. One, I saw your conversation with Shiko
Mhm. Mm.
and I believe you are the one who knows the truth because nikimuuliza atatuambia tu what favors her but not what we want to hear.
Sure. Mhm.
Siku ya makumbusho ulikuwa,
Nilikuwa. I was there.
niambie how the day started, vile vitu ziliendelea hadi mkakuwa.
Okay. My husband, my boyfriend, Kim, alinikujianga and he told me that we had to go pick up Shiko at her place because the husband was not coming with us for anniversary.
Mm.
So, as a good and a committed girlfriend, I just obeyed. Tukaenda, tukachukua Shiko and that was the first time nilipatana na the husband to Shiko. Nikamwona and such a cool guy. Tukachukua Shiko and the journey started and we went so well. The journey was good. Tukafika kwa anniversary. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika huko kwa kina Kim home. Sijaienda, ilikuwa mara ya kwanza and tukifika huko the program was good, kila kitu tukafanya poa. Masaa ya jioni hivi watu wakaamua kujibamba, kujinice and me, I don't take alcohol actually, I don't do nini hard drinks. So walikuwa na jinice, Kim na Shiko Walikuwa this close, walikuwa wamekaanisha pamoja and they were having their good time. And saa zenye walikuwa wakikunywa tu hivyo, kunywa pombe yao, walikuwa wanafanya vitu funny funny tu, kushikana shikana, vitu unnecessary. Kila mtu hapo mwenye ako anawajua angedhani they are couples. So hiyo kitu haikuni nice, but sikuongea. Wakaendelea na vitu zao, vitu zenye hazikuwa zinanifurahisha hata kidogo, sorry. Kidogo kidogo they got lost, as in wakadisappear, sikuwaona tena. And mi ndo nilikuwa na simu ya Kim, mi ndo nilikuwa nimemshikia. So sikushughulika juu I thought wameenda tu kutembea na kupatana na the other family members. Simu ya Kim ikapigwa. I had to kumpelekea juu I thought it was important. Nikaenda kumtafuta, nikamsaka, nikamsaka, sikumuona. And I decided kwenda kumtafuta kwa washroom juu Kim akikunywa yu huwa na bleki, so lazima ningemtafuta in all means ndo nimpate. Kwenda kwa washroom, he, kufungua tu mlango, boom. I saw the unexpected. Nilipata Kim na Shiko kwa washroom. Hewa, what they were doing. I can't explain. Hata sijui niseme nini. It was so bad, so hurting. I felt so bad. I don't know. Nilisikia ka chini tu itafunguka tu ni meza juu venye nilikuwa nimetrust Kim, venye nilikuwa nampenda. I didn't expect such kutoka kwake. So with that, mi nilipea tu Kim simu yake, nikawaacha hapo and I ran out of that place. And actually I went home alone. Nikaacha Kim huko na Shiko huko. I don't know what they did. Sijui ama waliseparate, kila mtu akaenda njia zake. Lakini mi nili home tu. Nilisikia vibaya, nikakasirika, nikaamua kwenda home. And after kidogo kidogo nikasikia tu message zina bang kwa simu yangu. Kuangalia ni Shiko. Ananiomba, "Don't tell my husband about this. Oh, I'm sorry, ni pombe." Lakini nikashindwa pombe aje. Kila mtu wengine hapo walikuwa wanalewa, mbona hao pombe haikuwa drive into such? And then nikakuja kukumbuka Kim. Kila saa tukiongea alikuwa anataja taja Shiko. Kila saa, kila time, hakuna siku ilikuwa inaisha akuwa hajataja Shiko. And with that nikakuja into conclusions, maybe hiyo love ya alikuwa ananiambia ni kumpenda tu ka cousin, ka best cousin wake. And nikaona ikuwa that maybe there was something hidden all along. And mi si, I just decided to play shut, sikusema kitu. Nikajifanya sijui anything, but iliniuma. I didn't tell the husband to Shiko. Yeah, that's all happened.
Shiko, hao watu wanadanganya ama ni ukweli? What happened? Cause mimi nimejaribu sana, umeona vile nimekuwa na hard time kuconvince your husband akuja hapa, akuja hapa na kuna shughuli zake, na umeona hata phone calls amekuwa akipigiwa huko, akui kazi na ni heshima tu.
Okay.
What happened?
Okay, venye Lina amesema everything went well. Yeah, after events watu wakaanza tu kujinice. Mhm. Hakukuwa na plans kama kuna kitu, like hakukuwa na plans ya kitu kama hiyo. Hakuna mtu alikuwa ameplan kitu kama hiyo happen. That's what I mean.
So who had planned it?
Okay, we got drunk na venye tu naweza sema. So najua like hujai nipata na nikifanya vitu zingine na skota moja, si ndio?
But with your cousin, seriously na wewe, are you really out of your mind?
Okay, nilikuwa under influence ya alcohol.
So pombe inakupeleka kwa kwani which alcohol is this? Ama mlikuwa mnakunywa chang'aa?
Not
Ni wao tu wawili walikuwa na
Hapana, walikuwa wengi.
So Ili happen tu juu nilikuwa mlevi. Then another thing, Kim tume grow up na yeye. Like tumezoeana tu ile ya sana na haijaifikia hapo. I don't know. Sijui ni nini ili happen hiyo siku. Sijui.
Shiko, I'm disappointed. I'm really disappointed with you. You don't know the magnitude of pain that mimi mwenyewe na feel. I mean, how can you sleep with your cousin, surely?
I know I messed up.
Who gets the energy kulala na cousin yake?
Hata kwa choo.
And then surely kwa choo, si mngeenda kwa nyasi ama muende mchukue Airbnb ama muende kwa nyumba hata haijajengwa.
Ili happen tu. Ni alikuwa na vomit nikampeleka loo.
Ah, where do you, ah, hapana.
So si ili happen tu.
There's nothing that I can buy from you actually. I'm really just fed up, by the way. Because bro, how can you sleep with a cat? Sasa even how will our relationship be, by the way? Niambie sasa, how can we move on? How can we continue with this relationship? First of all, hata haukai kama that thing is just hapana, hapana.
No, don't say that. Please.
Hakuna cha please hapa. Now people know in your family whatever that you do with Kim. Mimi niko na wewe. Niendelee kuwa na wewe.
Actually, hakuna mtu mwingine alijua apart from Lynn.
Mimi mwenyewe ndio nitaonekana tu mjinga hapa.
Hakusema.
Hapana.
Please.
Unajua vitu za familia zinakaanga hivi and then zitatembea tu. Mimi I'm just disappointed. I'm really very very disappointed, by the way.
I'm
My heart is at pain. The girl that I trusted ni huyu, amekuja akanibetray. Hapana. How can you sleep with your cousin?
I'm really sorry.
Alafu ungeshika mimba yake. Sasa what would have happened? I've been telling you wachane na pombe all the time. I don't drink. We mwenyewe unakunywa.
I'm sorry, babe. Haita happen tena.
Hapana.
Please. Nitafanya tu venye unataka.
Bro, me, by the way, bro, mi hapana, mi hakuna cha kuforgive hapa.
But ni forgive tu.
Even we mwenyewe you're not even serious with this relationship. Hata we mwenyewe ukiongea you just look that you're not when you look at yourself we mwenyewe hauko serious.
No. No, babe, please. No.
Mi tu nitakuacha na Kim yako tu ukae na yeye because I just don't feel me I don't have the energy.
Tafadhali. No. Sasa Kim nitampeleka wapi?
Sina energy ya kukaa na wewe bana. By the way, I don't have the energy. Nimekufanyia vitu mingi, this is the payback umenifanyia. Amanuel, hata we mwenyewe unajua. Alafu tena unakuja unanipea emotional damages zingine hapa.
Babe, for the sake of our kid, please.
Hapana, we do have kids, but sometimes you have to look at the happiness of someone.
Ni forgive tu.
I really need peace, and my kid will also be happy with me and without you.
How is even that possible? How can you say that?
It will be possible because I pana, we enda tu kae na.
Babe, she's still young. She needs me.
Yeah, she's still young but mi siwezi kaa na wewe.
Okay, basi nipe chance ya kukaa na yeye basi.
Please. Hakuna cha chance hapa. Na the more unaongea, the more unanipandisha hasira.
I'm sorry.
Abigail, mimi nimejaribu kuwaleta pamoja lakini kesi yako ni mzito. You have you forgiven?
No. Acha tuendelee na Kim wake. I don't want anything concerning them. Let them be. Acha waendelee. What they started, wacha waendelee. I'm done.
Hii haijai happen tena, please.
You can have it all by yourself. I don't want. Simtaki tena.
Babe, babe.
Babe ni Kim.
Hapo mimi nawashukuru kama mmeweza kukuja. Huwa mimi si force mtu forgive mwenzake. We always try to solve, but the magnitude of the case is so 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 sensitive. Hadi hata wazazi wangekuwa hapa wangefurahia kitu kama hiyo, especially kwa makumbusho. You don't have respect even for the dead, and everything has its consequences, guys. Till next time, I've done my part. The rest I leave for God. See you when you see us. Adios.